Zake zilichomwa.
Kila kitu yote mimi nitoka hivyo.
Behind the scenes, they were pastors, they were politicians.
They wake up in the morning. The first thing they see is the grave.
They need to reflect on what happened to be able to bring about the change that is necessary to move this country forward.
Hakuna kiumacho kama kofi la ghafla. Mbali na mshtuko, wacha uchungu mkali moyoni.
Nikashomewa kila kitu yote mimi nitoka hivyo.
Mary Wanjiru ni mkazi wa Mauche Molo, kaunti ya Nakuru. Anajua fika madhara ya ghasia za uchaguzi, kwani ni mmoja walioathirika pakubwa mwaka 2007 na hata kuwapoteza wakaribu wake akiwemo babake mzazi.
Tulimwacha kwa nyumba tukatoroka, tukaenda wiki moja, kurudi tukakuta amekufia kwa nyumba.
Kifo chake bado kimeacha kidonda nyoyoni.
Sasa kumsika kulikuwa shida, sababu ndio vita ilikuwa imeshasha. Tulimshika tu na tabu, hata hakuna saduku, tulimuweka tu kwa shimo na blanketi tukaashiria, tukarudi pahali tulikuwa napewa kwa kukaa.
And he cut him behind the head.
Why was I targeted in Molo Town?
Kwa nini serikali haikuchukua action?
Bado taswira kilichofanyika ingali hai moyoni.
I've never heard the government mention the orphans that were left.
Mbali na mauaji, ililazimu wengi kutoroka na kuacha mali zao yakiwemo mashamba. Kwa sasa hakuna aishiye huko.
Watu wengi waliamua kuhama area hii yote, na ndio sababu naona area hii yote ni mashamba matupu imebaki.
Tumerejea katika eneo hili kukuletea taswira kamili ya hali jinsi ilivyo miaka 13 baadaye. Kaburi hili ni kumbukumbu ya mumewe aliyefariki kutokana na athari za uchaguzi huo. Licha ya kuishi hapa kwa miaka 58 tangu utotoni, kujaliwa ndoa kiasi cha kuwalea vitukuu, anasema maamuzi ya wenyeji katika uchaguzi huo yalikuwa machungu. Kwa mjibu wao ilikuwa kura ya machozi.
Hakuna kitu yetufanya tupigane yenye ilikuwa ya kibinafsi.
Ghasia hiyo iliwakumba wengi akiwemo Mzee Ndegwa Muiga. Japokuwa bado anaishi Mugumoini hapa Molo, kilichotokea kipindi hicho cha tandabelua la kisiasa kilikuwa msiba ugongao moyo.
Kuna wale walidhania wa PNU ni adui na wa ODM ni adui. So wavamizi walikuja tu na wakaanza kuchoma na kuua.
Ana kumbukumbu za marafikize hapa waliovurushwa. Tangia mwaka 2008 hadi kufikia sasa, mahali hapa pamesalia mahame. Walioita hapa nyumbani kwa sasa hawajulikani waliko. Cha kushangaza ni makaburi ambayo yamesalia hapa tu kama kumbukumbu. Anatueleza hapa kulikuwa kwa saibu ya mzee Karatu Kamau.
Ikaja post election violence na ikawa nyumba zimechomwa na akatorokea bahati kwa msichana wake mahali ameolewa. Hapo ndio baba huyo wetu ndipo alifariki na akaletwa kaburi lake ni hili unaona hapa.
Na je, iwapo Karatu na jamaa zake walitoroka hapa, nyumba hii ni nani alijenga?
Hii nyumba ni serikali ilipeana baada zile kuchomwa, serikali ndio ilijenga hizi nyumba. That was in 2009 2010.
Baadhi ya saa waliopata athari kubwa wanajutia kuwaweka wanasiasa moyoni. Kwa mjibu wa mzee Ndegwa, wanasiasa ni moto wa kifuu.
Mwananchi wa kawaida ni kudanganywa, anadanganywa. Tufukuze hawa, tumpate hii mashamba. Wanasiasa wachunge sana.
Mwanamke huyu na mfugo wake amerejea kutizama hali ilivyo katika shamba lililokuwa lao. Hii ni baada ya kutafuta usalama kwengineko.
Kuzaliwa nimezaliwa hapa na tukafukuzwa juu ya vita.
Kila mmoja anaona mzigo wa mwenziwe ni kanda la usufi.
Watu wako pia waliuliwa?
Baba amekufa, mama amekufa.
Waliuliwa wakati wa election.
Nyumba yangu ilikuwa hapa nyuma hapa na ni kuchomwa ilichomwa.
Paul Kinuthia anaeleza kwa machungu mazito aliyopitia saa baada ya familia yake kuangamizwa.
Na mtu wa kwanza kuuawa alikuwa ndugu yangu marehemu ambaye mwenye nyumba ile unaona pale.
Asilimia kubwa waliotoroka kutafuta usalama hawajarudi. Nyumba nyingi zimesalia mahame.
Waliopo hapa tayari nyoyo zimeanza kuwadunda, wakihofia ghasia kama hiyo katika uchaguzi mkuu ujao.
Ikifika 2022, sauti moja yenye tunajua ni kwamba ni Ruto.
Na sasa hata wakati huu watu wako na hofu kwa hivi vile tunaelekea uchaguzi wa 22 ambaye hatujui mwelekeo ni wapi.
Sababu za mchafuko hapa kwa mujibu wa wengine ni mchanganyiko wa siasa na suala la ardhi.
Hata nipewe shamba kiasi gani, sitatosheka kama sina mwenzangu ambaye tunaishi pamoja. Nikasikia kwamba wanagawa watu wakisema kama Tuza, Gema na kadhalika. Hiyo ndio jambo ambalo hatungependa itokee katika nchi hii.
Madai ni kuwa jamii moja ilipewa ardhi hapa wakati nchi ilipopata huru, na hivyo jamii nyingine zikaona kama hazina haki na ndipo uhasama ulipoanza.
Wale wanaoonekana kama wageni wanajihisi kama wanaweza kuwa easy target.
Serikali hata hivyo imekuwa ikifuatilia yaliyojiri hapa tangu kipindi hicho, na kwa mujibu wa wawakilishi wake hawataruhusu matukio hayo tena.
If I'll be here and your house is burned and you lose your property or life because of politics, I stand cursed.
Inaarifiwa baadhi ya waathiriwa wa ghasia hizo walifidiwa, ila serikali imesema iwapo kutakuwepo na anayetaka kurejea, basi usalama wake utashughulikiwa.
Kama kuna mtu ambaye angependa kurudi kwa shamba yake na kuna challenge, anaona anahofia kwamba hawezi rudi kwa shamba, aje kwa ofisi hapa, tutamregesha kwa shamba lake.
Tatizo hata hivyo ni imani ya waliokuwa hapa kwa usalama hautatatizika.
People are still bitter, so there's that general fear, of course, that you work hard, you invest to build a very good house, and then somebody just comes to burn it down.
Serikali inasema ripoti ya TJRC itatumika kuhakikisha baadhi ya masuala tete hapa yanashughulikiwa.
We're also doing strategic posting of security officers, depending on need. There are so many other security installations that have been established. Very many police posts, police stations, patrol bases have been gazetted in some of those areas.
Kwa sasa hata hivyo, baadhi ya wakazi wako gundani guinje, huku wengi wakisema kuwa kilichowauma jana leo hakitawatambua, na mafunzo waliopata kupitia madhila waliopitia wameamua kuitupilia mbali kura ya machozi.
Never again should Kenyans' property be destroyed on account of politics.
Tunaomba usaidizi utoke kwa Uhuru wetu, atusaidie tu tuishi tu kwa hii shamba yetu, sababu hatuna pahali ya kuenda.
Mambo yetu ya mbeleni iishe na tuanze upya.
Not again should we go and collect bodies with lorries.
Franklin Wallah, makala ya Jicho Langu, sehemu ya Kura ya Machozi.